Sasa huu wimbo wewe ndio umeuchagua na ukaniambia lazima tucheze tukianza kipindi.
Hey! Ehe. Lazima munikaribishe kwa ustairo. Ah, leo niko na psych.
Ndo kipindi chako cha kwanza ndani ya Gumzo tangu upumzike.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana jamani, nimetoka Amu, watu wanasema Amu thamu, lakini baadaye nimefika Nairobi. Naona Nairobi mnazidi tu kupambana.
Karibu sana.
Umepiga suti ya pesa.
Nashukuru jameni, nililetewa na bamkwe wangu kutoka India.
India.
Tumesema Yesu nakupenda ni wimbo wa Rose Muhando, lakini hapo kwa kupendwa kuna baadhi ya vitu ambavyo nasikia wanawake hufanya, wanaume zao wakasema siwezi mpenda mke kama huyo, wacha upendwe na Yesu peke yake.
Naam. Na wengine pia. Ehe, na pia mwanaume anaweza fanya vitu zingine ukasema jamani, simpendi mwingine, namtaka huyu tu.
Naam. Ila na baadhi ya vitu ni kama kazi ama taaluma. Kuna watu mi siwezi olewa na mgema, mi siwezi kuoa mwanamke dereva, mi siwezi kuoa mume ambaye mchawi na kadhalika na kadhalika.
Mchawi.
Ndio maana leo tumeamua nini Frida?
Leo ndani ya GumzoLaSato, jamani mtazamaji, itakuwa tunaangazia masaibu ya wamama ama warembo wa teksi.
Ambao ni mataxi driver ama madereva wa taxi wanapitia yapi, simulizi zao ni zipi? Lakini tunapenda pia wewe uweze kuchangia, maanake tunajua ushabebwa na dereva wa taxi mke, ulihisi vipi? Nasikia ni wachache sana haswa kwenye mitandao ule wa Uber, Bolt. Mimi mwenyewe huwa nikitafuta nataka nipate dereva mwanamke, lakini sipati, napata mwezi kupotea njia.
Mungu anajua kwa nini akupatie mwanamke dereva mwanamke. Anajua kwa nini. Lakini mtazamaji, zidi kuzungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii.
Naam.
Tayari kuna huyu mwanadada kutoka Pwani, Petronila, anasema amekutana na baadhi, lakini wengi hawajui kupark gari reverse.
Aha. Aha. Hebu mwelekezi tupe hiyo ngoma tukienda kukaa. Yesu nakupenda, tuendelee kuwapenda hawa madereva taxi akina mama, au sio? Uendelee kusema. Sasa tuanze na jopo letu eh? Aya.
Kaza leo ndo mwenye kengele.
Asante sana jameni.
Nashika tu kwa dakika.
Dakika ndo hiyo, dakika ni sekunde, sekunde nukta. Karibu jameni wageni wetu studioni, tuko naye Kairetu Jeni yuko karibu nami kabisa. Huyu ni mama ngangari shupavu, dereva wa teksi maridadi kabisa. Alafu tuko na Kazo Ndundi pale ambaye ni mshauri wetu wa ndoa na masuala ya kijamii. Karibu nawe Frida, nani?
Niko naye Bi Agnes Mwongera amenijuza jamani, Frida, kuna vituko vingi ambavyo vinatokea ndani ya teksi na hii leo yupo tayari kutujuza yote mtazamaji. Alafu wa mwisho kabisa tuko na wewe unayetazama.
Mtazamaji wetu, zungumza nasi kwenye mitandao twakuuliza, je, ushawahi kubebwa na dereva wa teksi mwanamke? Uko na simulizi gani kutokana na hilo? Alipokubeba tu ulipata simulizi zipi? Ulihisi vipi? Wazungu wakasema experience yako. Tupatie @LoftyMatambo, @MwakaFrida, alama ya reli ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Ndo sasa mkoko shali kama tuanze na nani Frida?
Tuanze na huyu mwana TikTok. Msichana ana trend mpaka kwenye Uber, kwenye Bolt, kwenye zote. Anasema yeye lazima aingie ndani ya TikTok. Hata hivi sasa tayari yuko live TikTok.
Naam.
Ehe.
Yaani akikubeba tu ashaliwasha.
Live. Hi guys.
Wadau.
Wadau.
Wadau. Naam, hebu tupe simulizi yako, labda ulianza lini kuwa dereva wa teksi na ukatafuta kazi zote ukaona hii ndio inakufaa, ama uliangukia tu kibahati bahati, na huwa ikoje ikoje?
Mwaka wa 2019 nilikuwa kwa nyumba natizama television.
Naam.
Alafu nikaona interview ya a lady, a female driver akiinterviewiwa pale kwenye runinga. Na nilipata interest sana kwa sababu kutoka kitambo nimekuwa nikipenda driving sana. Kutoka kitambo, so ulikuwa unapata kwa family functions, kila mtu mkienda mahali ni mimi wanapigia, kuja utupeleke, kuja utupeleke. Na I had thought of it but sikuwa najua bado kuna female drivers kwenye industry. So vile niliona mmoja akihojiwa, nikamapproach pale Facebook. Akanieleza, tukaenda tukapatana na akaniguide, and kutoka hapo hapo ndio niliingia kwenye Uber. That is 2019.
2019.
Yes.
Wewe mwenyewe ulikuwa umefanya taaluma gani, kozi gani chuoni?
Nimefanya Bachelor of Arts in Theatre Arts and Film. So niligraduate the year 2017. Nimekuwa kwa production, acting hapa pale. But with time pia nilikuwa nataka kufanya kitu naweza changanya na kitu ingine. Juu unajua Uber it's not limited. Unaweza fanya kazi mchana na uingie usiku.
Kwa hivyo nilikuwa napata na mix zote mbili, naenda acting, nafanya driving, but with time nimekuja kuingia sasa Uber full time. Yeah.
Wengi wangetaka kujua jamani, hadi sasa ukiingia ndani ya TikTok. Kwa sababu umenijuza kwamba biashara zimefunguka kutokana na mbwembwe zako za TikTok na umbea. Wanasema wadau, niko na udaku leo, wadau. Nini kilikupatia msukumo?
Kuwa dereva TikTok.
Okay, I sat down and I was like, I was narrating hizi experiences to my friends. Na wakaniambia, "You go through a lot of experiences which are very interesting. Why don't you make it a thing? Because wewe ni mtu wa social media, mbona usiende pale online uambie watu hizi story and also ikuwe a way of marketing yourself?" So with time, as I started, the first story nilipost ilienda viral sana, and hapo sasa ndio nikapata courage ya kuendelea kupeana hizi experiences, and from that nimekuwa nikipata so many clients from TikTok. Naweza kuwa tu nimeka
Wanatoka TikTok wanakuja kwenye Uber, kwenye taxi.
Nakuwaga nimeka namba yangu pale kwa timeline kwa wenye wanataka services za taxi. Wamekuwa wakinipigia sana. On a daily I have to like get around three TikTokers wananipatia kazi.
Naam. Kairetu, labda tuambie, je, umeolewa ama wewe ni binti peke, bado mchanga ndo watafuta, hali yako ikoje?
I was married, but now I'm separated.
Ni kwa sababu ya kuendesha teksi?
Taxi.
Hapana, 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 si sababu ya kuendesha taxi. In fact, the father of my kids is very understanding. Aliniambia ndio uweze kufanya kazi yako juu ina occupy most of your time. Let me stay with the kids and then when you're not busy you can be coming to pick them. Sababu kazi yangu napata uko so busy.
Sasa huyo ni yule ambaye alikuzalisha mkakosana, lakini bado ako na watoto, na wewe unatoka na taxi, warudi jioni kuona watoto.
Yes. Bado ako na watoto. Narudi yeye ndiye anaishi na wao. Kwa hivyo weekend saa zile maybe siko busy sana, ndio na tunawasiliana na yeye, naenda nachukua watoto nakaa nao over the weekend alafu nawarudisha.
Oh. Aha. Naam, pengine Kichuna tumsikilize.
Naona umeuliza maswali mengi. Unajua awali ulisema kwamba hujawahi bebwa na mwanamke wa teksi. Sasa naona unauliza maswali kujua kama kweli utaweza kubebwa na Kairetu.
Nishawahi. Wacha nikwambie kitu kimoja sasa, wacha nifunguke sasa. Kairetu mimi tayari huwa namfuata pale kwenye TikTok, lakini sijui kwa nini hataki kuni accept kuwa niwe kama abiria wake. Wacha ubaguzi Kairetu, pia mimi ni abiria kama wengine.
Agnes mimi amenibeba mara nyingi sana.
Amekubeba?
Nimeona sura nikasema we, na ulinipeleka mbio.
Uko na eh?
Acha nisichome. Agnes, ulijipata vipi katika hii biashara na imekuwa vipi wewe kama mwanamke?
Sisi ndio tulikuwa pioneer pale kwa Uber in 2016. Tulikuwa wanawake wanne tukianza, na tulikuwa tunajipata hata tunaitwa na wazungu tuende tuhojiwe. Kama unaweza kumbuka, kuna wakati kwa Daily Nation tulikuwa tumeandikwa "The Cabbies in Town", ni sisi. Tulikuwa very few kwa hiyo industry, na pale mimi nilikuwa nafanya kazi pale JKIA kwa kampuni pale, na siku moja nikaambiwa na rafiki yangu, "Uko na gari ndogo, si uingize kwa Uber. Ukiingiza kwa Uber utapata pesa saa ile uko kazini, kama weekends ama masaa ya jioni." Nikaingiza gari pale, na nakumbuka kuna siku nilipata request kutoka kule penye naishi Roysambu kwenda JKIA, na nikapata 3500, na saa hiyo niko on my route kazini.
Ukienda job.
Hiyo kitu iliniguza sana kwa sababu nilifikiria hii 3500 nipate kila siku ni kumaanisha sitatumia mafuta ya pesa ni kwa mfuko wangu, lunch niko nayo, niko sorted, na kama kuna kitu kingine nataka kufanya nitaifanya bila kustuka.
Naam.
So nilifanya hiyo kazi kwa muda, nikiamka asubuhi napeleka client kazini pale JKIA. Unajua unaweka request on your way, yani iende na destination yako, so unapata zile request, na jioni tukitoka kazini kwa ofisi, mi natafuta kunileta town. So hapo ndio niliingia Uber kabisa. Na I remember one time, on a weekend, on a Saturday, nilalisha 17,000 on a Saturday.
17K. Saturday.
Hiyo wakati Uber ilikuwa na pesa, hatukuwa tunaendesha gari ndogo ndogo, tulikuwa tunaendesha Premio, Axio, Fielder.
We.
Haungeleta gari ndogo kwa industry. So hiyo gari ilikuwa ina
Agne,
Kadzo, sijui ile yako ndio imeitwa ndogo.
kale kako kale kadudu.
si dudu kadudu akakuwa na sasa pale ndani, unajua hiyo ndio ilikuwa requirement ya zile gari. Hakuna kuingiza gari yenye iko chini ya 1500 cc kwa Uber hiyo wakati.
Ehe.
Agnes anakaa amebobea katika huu ulingo kweli.
Na trip. So kuingia pale, ukienda trip moja iko kwa kupea pesa kidogo. Sasa hiyo unaweza enda trip ya 150. Kitambo ilikuwa pesa mingi. Haukuwa unapata chini ya 500. Na ndio maana gari zilikuwa za high CC.
Haya, sawa, umetaja mengi. Ah, pole mama, pole pole pole.
Pole.
Ah, nani amkusengenya?
Pole pole.
Pole.
Ni kama ulimi unamuwashawasha. Lakini Agnes, najua umeweka msingi tu wa jinsi ulivyoingia kabla kuja kwake Bikazo.
Yes.
Tumeshuhudia visa vingi sana. Nakumbuka kuna wakati nilifanya taarifa miaka miwili iliyopita na tulishuhudia akina mama ambao wamebakwa
Naam.
Yes.
wakiendesha teksi usiku, wengine wameuawa haswa gari zao kupokonywa na kadhalika. Wewe ni kisa gani cha kutisha umewahi kukipitia kama Agnes ukiwa dereva wa teksi?
Kama siku moja nilipata request ya foreigner kutoka Nigeria.
Ah, my people.
So your people.
Wanaitwa ma Nigeria.
Yes, Niger.
Nigeria. Eh?
So akakuja akaingia, walipoingia alikaa kiti ya nyuma, back left.
Naam.
So tulikuwa tunakuja town, akaniambia naenda town pale ni along these streets ya National Center hapo. So nikamleta pale, kumleta akaniambia usiondoke nigoje.
Ni wengi hapo.
So mi nikazuba hapo, unajua unakaa ukiangalia City Council wasikubebe. Nikakaa pale, lakini alimaliza chenye alikuja, alikuwa anafanya akarudi.
Fanya.
Alikuja akakaa kiti ya mbele. Kuka nyuma.
Akatoka nyuma.
So hii kiti ya mbele mi upush mbele kwa sababu hapo mwanaume akikaa yeye anashinda kukusumbua, eh. So
Kivipi?
Anakusumbua na nini?
inabidi anasumbua maswali, wengine udhani sisi hatuna kitu kingine ya kufanya.
Anakusumbua vipi?
So wanadhani, eh?
Isipokuwa
Ah, mi usukuma kiti mbele akae huku nyuma mama. Kanza akikaa huku nyuma atakusumbua kama vile anakaa huku mbele. Eh? So mimi nilikuwa nimesukuma kiti mbele na kaa hii kiti iko mbele. Hakuna mtu anafaa kukaa pale, nimewekelea bag yangu hapo, akaniambia no, I want to sit here.
Ah, I wanna sit here with you now.
Yes. So unaona nikasukuma nyuma.
Ehe.
Sasa tushajuana, tumekuja trip ya kwanza.
Naam.
Akakaa pale. Kukaa pale tukatoka tukaingia Thika Road, alikurudi side ya Thika Road nakumbuka vizuri. Kufika pale roundabout ya hapa chini Grove, alipandisha mguu, ametoa viatu vile amezoea, akapandisha juu ya dashboard. So unajua mi siwezi access side mirror ile side.
Side mirror.
So mi nikamwambia please weka miguu yako chini kwa sababu natumia ile side mirror. Akaniambia but I've paid for my services. I can sit. Nikamwambia ndio maana na sasa tunaendelea tuna safari. Ndio maana nilikuwa nataka ukae nyuma.
Nyuma.
Akaniambia hapana, I want to sit here with you. We talk because kuna maswali nafaa kukuuliza. I want to ask you some questions. Na alikataa kabisa kushukisha hiyo miguu. Nikabidi nimepark gari kando, nimemwambia shukisha miguu. Hapo ndio sasa alianza msomo. Mimi niko desperate, ndio mimi ni dereva. Mwanamke kama mimi nafaa kuwa kwa nyumba natunzwa na mwanaume.
Oh, anakwambia hivyo sasa.
Kwani mwenye sasa unajua ananiambia mambo mingi kwa sababu amenipata mimi mwanamke na nimemwambia shikishe nini miguu yake.
Anakupa miguu.
That person akakuwa kuwa sasa anaongea maneno yenye ni mabaya yani. Ati ndio maana niko nje, eh?
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mchana kitu saa 5 hivi. Hiyo ni kisa cha kwanza na kupea. Kuna zingine za usiku. So hizo za usiku.
Hizo ndo tunazitaka.
Eh? So pale akaniambia niko desperate ndio maana niko nje. Mwanaume anafaa kutunza mwanamke akae kwa nyumba. Na wao kama Nigerians wanatunzanga mabibi zao, na ndio maana Wakenya
Kabisa.
Wanakimbilia.
wanawakimbilia. Huyu mtu alifika pahali kuniambia mpaka anaweza ninunulie hata gari ingine mimi ni manage kutoka kwa nyumba.
Anunue.
Anunue.
Ukakubali.
Eh.
Hapana. So unajua anaongea, unajua vile wewe uongea kwa sauti yani. Tuko kwa gari mpaka
Ni kama mnateteshana.
Mnateteshana.
ehe, sasa tuko pale hapa Ngara tumepark, lakini vile anaongea mpaka wenye wako nje wanataka kujua what's happening kwa hii gari. Huyu mtu alikuwa so abusive to an extent that nikitaka kusongesha gari anaambia hapana, we have not finished. Na unajua tuko on trip. We have not finished, you have to talk. Eh? You have to accept either we become mine ama nikutafutie my brother. My brother ako kwa nyumba.
Ah, haya, shikilia hapo.
So finally akashuka ukamfikisha.
You became his.
No, sikukuwa wake, ilibidi.
Oh.
Sasa unajua amekuwa so arrogant na ameongea, ameniambia mpaka tukifika hanilipi kama sitaitikia his advances, demands ama nini.
Demands.
Niliingia Muthaiga police station.
Ah, shikilia hapo Muthaiga.
Haya, shikilia hapo. Jeni pia naye akona yake. Kuna video moja niliona pale anasema alibeba watu huko nyuma kukageuka kuwa danguro.
Wakakuwa ni
Huko ndani ya gari kukageuka kuwa danguro. Nikashindwa mambo gani. Tukitoka pumzikoni atakuja kutuambia mengi zaidi.
no, atakuwa anatujuza mengi.
Lakini mambo ya Nigeria ukiyaleta show yaisha, maana huyu Frida huyu.
Yeah, those are my people now.
Haya.
I beg, let's take this short break.
Usiondoke.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Motorcycles are a popular form of transport. If you're a rider or a passenger, always wear a helmet. Always be aware of bigger vehicles around you. And please keep a safe distance. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
This week on The Best Of, we're up in the club, the golf club.
Good, good. Well done.
Discover what it takes to be an award-winning golf and country club.
Why are there street lights inside the building? This is not what we would be used to. Which area of Karen Country Club are we in?
And I find out why the hip-hop look does not work everywhere.
Even if you're the overall winner and you're dressed inappropriately, you will not be given the prize.
Yes,
It's a day out on the greens.
There you go.
On the best of golf and country clubs.
For every 699K that you place as deposit or installment towards any of Optivent's plot of land, we gift you a brand new coffee maker to make you feel warm. Call us on 0790 300 300.
There come a time when the nation is more important than an individual.
We were not supposed to divulge any information, including photographs or the notes, or tell anybody about anything. And he had been given this information by NSIS.
We had agreed we were going to meet at Wilson Airport, get on the chopper together, and go to Thiwa.
In my view, it definitely wasn't just another accident.
I think we'll join the list of the political assassinations and conspiracies that happen in our country.
It's one of those moments that I really got scared.
The Nation Media Group, in partnership with KenGen, welcomes you to the first ever Sustainable Energy Conference in Kenya on the 16th and 17th of June at KenGen's Olkaria Geothermal Fields in Naivasha. It will convene stakeholders in the energy industry under the theme Renewable Energy for Sustainable Development. Tickets available on kenyabuzz.com.
Aya, kunkucha kulichele.
Kuna mengi zaidi jamani mtazamaji, tunazungumzia warembo wa teksi na masaibu na visanga ambavyo wanapitia.
Aha. Naam, si visanga peke yake, pia kuna mazuri.
Tumefika Muthaiga Police Station. Kuna mazuri.
Na mimi ndio maana nauliza, je, kati ya dereva wa teksi mke na mume unaweza chagua kubebwa na yupi? Sema nami @LoftyMatambo, @NTV Kenya, @MwakaFrida, GumzoLaSato, zungumza nasi.
Lakini siku zote mwanamke dereva ndio mwanamke mzuri.
Kwa nini?
Wanawake wanazingatia barabarani.
Lakini ambao hawajui kurivasi.
Mara ngapi tumerivas mpaka nakusaidia wewe.
Haya, sawa. Wakirivasi nasikia wanagonga, lakini ndo mdahalo ambao tuko nao, na zaidi mdahalo huu ni kwa sababu wengi wamepatiwa majina mabaya, wengi wamesemwa vibaya, wengi wamezungumzwa vibaya na hata kusumbuliwa kwa sababu tu ni mwanamke yuendesha gari saa 8 usiku umemuita, hafai kuja kwa sababu ni mwanamke. Kwa nini baadaye umuite huyu ni kahaba, umdunishe, utake afanye unavyotaka wewe? Ndio maana wako hapa, tuko na Agnes na tuko na Jane pia hapo iko na visa vyake. Naam, Bikazo.
Bikazo.
Naam, Bikazo, labda kabla kuja kwa Jane atuambie kisa chake. Je, unaona wanaeleweka vibaya hawa mabinti ama pia hawa wako na yao nao?
Ama pia wamekubeba, unapenda yupi wewe, mwanaume mwanamke?
Maana nasikia wengine anakubeba pale mbele, lakini pia alivyovaa jameni ni kama anataka umzungumzie upende ukatae. Bikazo.
Katika kumzungumzia mimi mwanamke, mzungumzie mwanamke mwenzangu.
Mimi mwanaume nimzungumzie Jane amba.
Oh. Kunibeba kwanza kunibeba mwanamke wa teksi, Washanibeba. Kwanza kuna mwingine alinibeba na yeye alikuwa bado ni HR.
Naam.
Na kunibeba wananibeba, kunipakata sio wananipakata, napakatwa na mume wangu. Lakini kunibeba wananibeba. Na ukiangalia sana mimi nyota yangu bwana niridhia kwa kila mmoja.
Naam.
Nikabebwa na mwanamume atanibeba vizuri, nikabebwa na mwanamke atanibeba vizuri.
Lakini wataka yupi wewe?
Inategemea wewe mwenyewe uko kazi ama uko na maeneo gani ama uko na nia gani. Lofti kazi ni kazi, hata ya kuosha maiti ni kazi. Inategemea wewe mwenyewe ile kazi unayoifanya umeheshimu kiwango gani.
Naam.
Manake kufanya ubaya uko kila mahali, kwa kampuni, kwa maofisi, kila mahali.
Naam.
Lakini wewe mwenyewe haswa unaifanya hiyo kazi umeifanya kwa nia gani? Na ndo nikakwambia utajiheshimu hata kwa kibanda cha sukuma, utajiheshimu hata kwa ofisi. Kwa hivyo mimi kazi ni kazi, bora inakupa riski kwa usawa, ni kazi.
Na leo Bikazo uko na utaratibu ama ni vile umetandikiwa zulia jekundu?
Anatandikiwa nani
Red carpet mama.
Yeriko, barabara ya Yeriko.
Naam.
Jenny,
Naam, Jane.
Kuna nini Lofty?
Sijui, niulize swali na.
Huyu alikuwa hajamaliza, hujamaliza.
Haya, niulize swali. Niulize manake mimi
Unasema kwamba kazi ni kazi, wajiheshimu.
Ni kazi.
kwa sababu nimepeleka trela kwa miaka 3.
Wewe mwenyewe.
Wewe.
Mimi shabeba watu sana na trela zangu.
Bikazo. Naam.
Ehe.
Na walikuwa wanashuka na nawaambia mimi hata kwa sababu nilikuwa naenda Nairobi, nyinyi shukeni tu mwende safari sana.
Naam.
Na ulikuwa vadera.
Ilikuwa manual ama automatiki?
Ilikuwa tu manual.
Na dera lako.
Na nikairivasi pale Mtito Andei nikala, alafu nikarudi nikaingia barabarani bila shida yoyote. Gumzo mwaniona? Nawasalimia. Sasa kama nataka kufanya kazi, nia yangu kwanza na roho yangu na akili yangu iko katika kufanya kazi. Kwa sababu hata Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, Mungu atakibariki kile kichache ulicho nacho.
Lakini swali langu ni je, anayeleta haya matatizo, manake hata hayo matrela pia na vituko vyake. Twajua sana katika steji nyingi za barabara ya Mombasa kuna vitoto vinafanana na nyinyi akina Kadzo madereva wa matrela.
Shida
Sijui mmevipata vipi, lakini hapa kwa teksi wakulaumiwa ni huyo abiria wa kuleta chochochocho, ama hata hawa madereva pia nao wana yao.
Wanayao Lofty.
Kuna mwimbaji alisema, akaimba shida wazileta mwenyewe na sababu kumbe ni wewe. Mimi sijui roho yako imebeba nini, lakini nikitaka kukuentertain ni kujibu vile wewe unataka, si vile mimi nimejiweka.
Mimi.
Umenielewa? Uongee mambo yako, lakini kama sitoyakana mimi ni yakubali. Ni mimi nimejifanyia nikakukubalia wewe, ama ni mimi nimejikatalia nikakukatalia wewe na nikakwambia hili halifai, kwa sababu hautanifungisha kazi yangu mimi.
Naam.
Hii gari ndio ofisi yangu, hiki kibanda ndicho ofisi yangu. Sasa hautatoka ulikotoka uje uniharibie mimi kazi yangu.
Na dereva kama yuanibipu.
Anakubipuje? Kwa sababu kwa mwanamke, si ndio?
Mwanamke dereva yuanibipu mimi Lofty, nisimpigie.
Lakini kwani Lofty huku nje wamekubipu
Anakubipu, unaona?
Yaani yuanipa signoli,
wangapi kuwe sasa ni
Pengine amevaa skati fupi.
yuanibipu amba.
Sasa hizo ndo vitu ambavyo, kuna vitu ambavyo si lazima vionekane, lakini siku zote huwa vinatamaniwa.
Naam.
Unaona?
Haya.
Sasa ni lazima ujistiri. Hata vikiwa huko ndani, wewe ushaona mafuta ya taa na advertisiwa na mbona anunuliwa?
Mafuta taa. Tutakuja hapo kwa mafuta taa. Manake ana kazi yake pia ukifika kule katika shule ya upili. Jeni.
Jenny, ehe.
Naam.
Jenny, Lofty yosema kwamba mnawabipu hawa.
Unajua kuna wale watu wanaingiaga kwa gari wakiwa na a lot of attitude. Hujamkosea, pengine mahali ametoka ndio alikuwa na stress, alafu anakuja kutolea driver. Mimi situation kama hiyo, mi I don't argue, it's either I let you be na kuacha tu unajitawala kwa sababu najua niko na wewe tu dakika kidogo alafu ushuke, ama ikizidi nakwambia ushuke. Kuna hiyo alternative. Kwa hivyo mimi siwezi nipata nikibishana.
Lakini mimi nataka sasa mtuambie haya mambo ambayo yanatokea kule ndani, kwa sababu nyinyi watu wa teksi, nyinyi ndo mnajua siri za nyumbani. Kuna wale wateja ambao wataingia ndani aanze kufungulia roho, akwambie mimi nimekosana na mume wangu.
Ni ukweli?
Kuna mwingine pale ataingia Lofty Matambo, unafaa muone na Frida Mwaka, lakini Lofty anaingia na Kadzo. Na unajua kabisa huyu Lofty ni mfano tu, kuna Frida.
Au uongo. Au uongo.
Wake ni Frida.
Mumeona haya yote, si wanasiasa, si wanahabari.
Nasikia mwavunja hata nyumba za watu madereva nyinyi, manake hamtulizi mdomo, mnapata siri mnatoa.
Ehe. Hebu tuambie hizo.
Inafaa kuwa hivi, dereva kazi yako ni kutoa mtu from one destination Umfikishe mahali anaenda. Whatever happens in between, whether walikuwa wanaongea ama watu wamekosana, hufai kuongea. Kazi yako tu ni kuchukua mtu, uchukue from one place, umpeleke kwa destination yake.
Lakini huwa mnajihisi vipi labda mmeona mtu tajika ameingia pale ndani na mnajua labda mke wake ama mume wake, alafu na mnamwona na mtu mwingine tofauti na vituko anavyofanya?
Kuna hii kitu tunaita minding your own business. That is what we practice. Yeah, we mind our own business.
Naam, kuna kisa wewe uliweka pale kwenye TikTok yako ukisema kwamba uliona vituko, gari lako likageuzwa kuwa danguro. Ilikuwaje kuwaje na ulichukua hatua gani? Kwa kifupi tu.
Okay, nilichukua a couple, I think ilikuwa a couple. Nimewachukua hizo side za Pangani, walikuwa wameonja kitu kidogo. Kwa hivyo vile waliingia kwa gari, wakakaa hapo nyuma. After a few minutes nikasikia wanaanza kutoa sauti hapo funny funny hapo nyuma. Kuangalia nyuma nikaona wako biashara zao. Na kumbuka ni walevi.
Wanabadilishana pesa za kigeni.
Na ukumbuke ni walevi. Sasa kujaribu kuongea na wao, hawako wanasikiza. Nikaona hakuna haja, wacha tu niachane na wao.
Ulikuwa unajaribu kuongea nao uambie nini? Waache.
Nilikuwa naambia waache kwa sababu it's a disrespect to my line of work, yeah, to my office.
To your office.
Lakini walikuwa walevi, nikaachana tu na wao.
Mimi siwezi.
Huwezi nini?
Siwezi. Mani Lofty, nimekwambia mahali unatoa riski pa heshima. Hao sijawaambia walewe mahali wamelewa. Lakini wametafuta usaidizi kwa gari yangu mimi. Basi mimi singe wananilipa kukaa hao kufika.
Usaidizi wanakulipa?
Lakini si kudarana wala kupakatana. Kwa sababu hii gari haipana. Ukitaka kisirani basi vitu kama hivyo vingie kwa gari.
Naam.
Mara utasikia ishatoboka tai.
Sasa wewe ungekuwa dereva ungefanya nini?
Mara visirani, wengine si watu. Mara ishatoboka tai. Mara exhaust naye aleta nini? Mara shida. Mara staki. Mimi ningepakisha gari na ningewashukisha. Mimi wacha riski iende.
Nikuitia nuksi gari.
Ni nuksi eh?
Ehe.
Kesho kutwa uko gareji.
Naam.
Kesho paka nini makanika yuwa kukimbia maana uko msumbufu.
Kumbe ni
Kumbe ni gari umetia madanguro. Mimi siwezi. Ningepakisha gari, wacha nikwambie. Kama Mungu amesema nitalala njaa, nitalala njaa.
Naam, hebu Agnes, wewe unasema pia una kisa chako cha usiku.
Lakini si uhaniti ndani ya gari yangu, siwezi.
Yeah.
Ilikuwaje wewe?
Gari langu ni gari la seven seater, so kuna backbench, kuna back na mid row na sasa mbele.
Mm. Mm. Mm.
So hao watu wakaingia, nikawafungulia katikati, wakasema wanataka kukaa nyuma, walikuwa msichana na kijana.
Mm. Mm.
Lakini pale kwa tukiendelea na safari niliwatoa mlolongo, nikiwaleta hii huu upande nikapata simu zenye huyu mwanaume anaongea nazo ni kama bibi yake alikuwa amesafiri.
Mm.
So yeye anajaribu kumueleza ako karibu kufika nyumbani.
Oh. Nyumbani.
So tukaanza safari, tukakuja mpaka tukakuja, walikuwa naenda hapa Westlands.
Mhm.
Kufika tukiwa kwa barabara, hii driving mirror hapa katikati nikaona mambo yenye inaendelea hapa nyuma si mazuri.
Mm. Mm.
Sinema.
Na hii gari huku nyuma iko na giza kwa sababu sasa unaona ni usiku, nikawasha taa.
Mm. Mm.
Ah.
Mambo yenye nilipata pale nyuma.
Mbona kawasha taa?
Niliwasha taa kwa sababu kitu moja, ile gari ni ofisi yangu.
Mm. Naam.
Gari mingi sana tumetekwa nyara, dereva wengi wametekwa nyara kwa sababu ya hawakuangalia chenye kinatendeka nyuma.
Ah, naam.
Na especially kama mtu ako pale kwa gari yako alafu anapiga simu mingi, unafaa kushuku kama usiku, kwa sababu hujui chenye anaenda kukupangia kule mbele penye unampeleka.
Eh. Naam. Mm. Kweli.
Wewe mwenyewe ndiye anajua chenye wenye wanaenda kupata nao wapi pale
Uko.
Mbele.
mbele. So kama dereva sisi tumefunzwa, ukienda ile defensive na kila kitu unafunzwa, ukinotice kuna kitu yenye haijakupea kama kufuatwa na gari ama watu, huyu mtu mjui, ni request tulipata.
Amani. Mm. Mhm.
Wengine wanakujanga na majina zenye hata si zao. So ameingia kwa gari yako alafu simu ni mingi zimeambatana mingi, unaona nikasikia hapana, hii kitu kuna kitu
Mm. Mm.
So ukawasha ile taa.
iendelee vizuri. Nikawasha taa. Kuwasha taa, huyu madam mwenye alikuwa nyuma alikuwa ashavua nguo. So wao wameona ile kiti yangu ya nyuma ndio wanafaa kutumia.
Mm.
Naye Mungu ni mzuri kwa sababu tulipokuwa tunaenda akapigiwa simu tena. So unaona anakuwa distracted pale nyuma huyu mwanaume.
Naam. Mm. Mm.
Kupigiwa simu nikasikia akiambia, alikuwa anaelezwa na rafiki yake mwanaume ni kama ameona bibi yake.
Mm. Mm.
Umepata?
Mm.
Ni kama ameona bibi yake akiingia kwa nyumba. Akamuuliza, unasema bibi yako alisafiri na unaleta msichana nyumbani? Ni kama nimeona Bibi yako.
Mm. Mm.
Lakini huko sawa ni mlevi, alikuwa anabishana. Anasema hapana, bibi yangu hata tumeongea naye ako hayuko, na angekuwa amenipigia ningemchukua pale airport.
Mm. Majuu. Mm. Eh.
Msichana akakuwa amekasirika sasa.
Akatense.
Yeah, akatense. Wewe umeniambia hivi, ukaniambia utanipea pesa, nipe pesa kwa sababu akijatendeka. Na kama ulikuwa unajua bibi yako wako, ungenipeleka kwenye room, hizo room za kulala instead ya
Mm. Mm.
Si seven seater.
kunibeba si kwa gari.
Mm.
Tena umenileta kwa gari yenye imeendeshwa na mwanamke.
Mm. Ah.
Umenidharau.
Aha. Ikawa kesi sasa.
We?
Ikakuwa kesi pale nyuma.
Kwa hivyo fedha za kigeni hazikubadilishwa na dola za
Hazikubadilishwa.
Hazikubadilishwa, walibaki na zao zao.
Marekani na za Kenya.
Walikuwa ngojea hapo.
Na tulifika pale nyumbani na ni ukweli bibi alikuwa amefika.
Eh.
So mi nimefika, si wewe ni kazi, ukifika una end ride, tumefika, namwambia bei ni hivi, akanilipa.
Mm. Aha. Ah. Aha.
Wakishuka kwa gate hivi.
Hichi kisa chahitaji kengele, wacha niweke karibu maana naona kinaisha vizuri. Ehe.
Wakishuka, bibi ndiye alifungua gate instead ya mfanyikazi mwenye wa kulinda lango.
Mhm. Naam.
So kufungua gate, wameshuka, msichana amekanyaga tu chini hivi na mwanaume ako chini, msichana alibishana. Unajua mlango wangu unafinya tu inajirudisha.
Naam.
So yeye anabishana kurudi kwa
Kwa
Nawe ushafinya.
gari.
gari.
Ilikuwa karibu akanyangwe na gari.
Lofty, it's about
Wacha nikuambie.
To go down.
to get down.
Aha.
Wacha nikuambie vita yenye ilitendeka pale.
Ehe.
Sasa unajua sasa niliwekwa kwa ile kesi kwa sababu kama singekuwa na application ya kuonesha mimi ni dereva,
Ukashuhudia, ungekuwa ni kama mmoja wao mhusika.
ningekuwa mmoja wao, nimeleta, mi najua kuhusu hao watu nimewaleta nyumbani.
Oh.
Umepata?
Mm.
Huyo bibi alikuja mpaka pale kwa gari.
Mhm.
Wewe ndio unaharibu mabwana za wenyewe, unawatafutia mpaka wasichana.
Anakwambia wewe sasa.
Nilihave kutoa ile nini? Request. Sikuwa nataka kuuza ule mwanaume kumuonesha pahali ametoka, lakini ilibidi.
Naam. Mm. Mm.
So mimi nikamuonesha, nikamwambia ndio hii trip yangu niliwachukua hapa na unaona penye nimewafikisha, na hii ndio bei na hizi ndio pesa amenilipa.
Nimebeba wateja. Eh. Lakini uzuri yule msichana alishuka kama amevaa vizuri.
Alikuwa amevaa lakini unaona tu ako unkept kwa sababu nywele nini, unaona tu hajatulia.
Ne, eh.
We?
Mm. Naam.
We?
Ah, aya. Ndo hayo mambo. Bikazo, unafaa kuzungumza na hawa mabinti tukirudi.
Hilo la wenye huko nyuma ya gari siko.
Wote hao. Mhm. Mhm.
Manake unajua tena pia ni dharau.
Mm.
Lofty, hata kama bibi yako amesafiri, usipeleke mwanamke mwingine kwa nyumba yako.
Mm. Mhm.
Kama kweli unaheshimu bibi yako, usifanye hivyo hata siku moja.
Naam. Haya.
Kwa sababu yeye akakufanyia hautaridhika.
Mhm. Frida.
Halafu kwa nini tunasema nakupenda kwa moyo wangu wote, halafu unamfanya hivyo?
Mhm. Bikazo, tutarudi utuambie mengi zaidi.
Kadzo hilo limemuuma
Na hiyo ni
Kichuna.
sana.
mada mengine, hata haisiko huko.
Mhm.
Haya mtazamaji, basi tarudi na mengi, tujue pia usalama wa hawa mabinti wakiendesha teksi, usalama wao uko vipi?
Mm. Na pia Jane atuambie, manake Jane wewe umetuambia kwamba sawa uko na watoto, lakini je, ushaipata barua kutoka kwa maabiria kwamba sasa wanakucharia charia pale kwenye gari?
Ama wanakupatia gari kama Agnes.
Aya, usiondoke, twarudi katika mdoso kwa mrefu kazo fyata ulimi.
Hi everyone, this is The Game Plan. We're still discussing football. Unfortunately, in Kenya, it can also be the most depressing sport in the world.
At the same time, 2-0 down, these guys are not coming back.
Yes.
And then I blinked, 3 goals. I'm like, surely.
Let me tell you, the one big advantage, Carol, though, is that we don't have a lot of Man City supporters in Kenya. So we'll all be blessed.
Roy, I found them yesterday.
You found them.
Oh, my goodness.
The Game Plan, in association with Coca-Cola.
Furahia maisha bora,
Boresha maisha na bima. Kifo ni lazima, japo hakitabiriki. Pata bima ya matanga ili kuepuka na wasiwasi na michango isiyo na maana unapompoteza mpendwa wako. Bima hii husimamia gharama zinazohusiana na matanga. Pata bima ili kuhakikisha yote yatakuwa sawa.
biashara yako. Chukua bima leo.
Guys, guys, lipstick is for mommy, not the wall. I said pick one each, one. Children, they are cute no matter what they do, but there is nothing cute about fever.
Panadol Baby and Infant starts to work on fever in just 15 minutes. Trust Panadol Baby and Infant to work on fever fast to bring back their cute smiles.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
What we are telling Kenyans is that they should embrace for themselves for high prices of maize.
Idadi ya Wakenya wanaokodolea macho baa la njaa yazidi milioni 4, huku wasagaji unga wakisema huenda mahindi yakakosa karibuni. Tume ya IEBC yapewa siku 10 kusikiza kesi zaidi ya 260 za kupinga uteuzi wa wagombea nyadhifa mbalimbali kote nchini.
Polisi wetu wametumiwa vibaya na Matiang'i. Hata ile uniform wamesukumiwa, ile ya bluu hawataki, tutawaondolea tuwarudishie ile ya zamani. Na hiyo ya bluu turudishe kanisa ya PCEA, hiyo ni uniform ya Women's Guild.
Niliona nchi inaweza kwenda na wakora. Nchi ikienda na wakora watoto wataumia.
Kenya Kwanza wadai wizara ya ndani inatumia machifu kumuuza Raila, huku Kalonzo akidai aliingia Azimio kuikomboa nchi dhidi ya wakora.
Tunataka kuona wale wameua watu wetu sababu wanajulikana washikwe.
Na watu watatu kati ya wanne waliouawa na polisi Masimba, kaunti ya Kajiado, wazikwa huku serikali ikishinikizwa kufidia jamaa zao.
There come a time when the nation is more important than an individual.
We were not supposed to divulge any information, including photographs or the notes, or tell anybody about anything, and he had been given this information by NSIS.
We had agreed we were going to meet at Wilson Airport, get on the chopper together, and go to Thiwa.
In my view, it definitely wasn't just another accident.
I think we'll join the list of the political assassinations and conspiracies that happened in our country.
It's one of those moments that I really got scared.
First, you'll want to go to the gym, do exercise, and if you're going to play in a specific course, go 2 days before you go to that course. Practice like it's a competition. So when you play the actual competition, you won't tense, you won't get tired, it'll just be easy and fun for you.
Could be from the miscarriage I had, there was something which happened. So the body was behaving like I'm pregnant throughout. My blood level went down.
Okay.
So how did I know this?
Your HB levels.
HB. So I went to...
You lost a lot of blood.
I lost a lot. So I went to see the babies.
How was that moment when you first saw your babies?
They were so tiny, Grace.
Yeah.
And I'm like, will they survive? That was my first fear.
Oh.
Pipes, mouth, nose, where, heart, legs, everywhere is pipes.
Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Naam, karibu tena mtazamaji katika dakika za lala salama. Tunazungumza na warembo wa teksi na kuna hili swala ambalo limejitokeza Lofty kwamba hawa warembo wa teksi pia wao wanavunja nyumba za watu.
Ehe, warembo kea. Mwanzo mimi wacha nikwambie, mtanisamehe kama takwimu zangu sizo kweli, lakini nishabebwa nao kadhaa na wengi sana ambao wamenibeba wameniambia labda sina bwana, niko na watoto,
We Lofty, ulianza kusema nini?
Nimeachwa, labda niliachwa na bwana. Nimepata visa vingi sana, karibu 80% ya wale ambao wamenibeba. Kama nimebebwa na 10, 8 nimewapata katika hiyo hali, na niko na namba zao, nimewahifadhi wengi, maana nilikuwa nataka kufanya taarifa kuwahusu. Sasa sijui kwa nini
Niko na swali. Huwezi panda ndani ya gari yangu na nianze tayari sina bwana na watoto.
tuanza pahali lazima tuanze pahali kuzungumza na unajua
Asante, nilikuwa nangojea hapo.
Kwa hivyo pia yeye
paukwa yoyote lazima iwe na pakao.
Kwa hivyo hata nyinyi mnaopanda ndani ya gari pia mna time ya kuwatongoza.
anawatongoza.
Mimi sija kuambia huwa nawatongoza.
Manake chanzo cha kutongoza bwana ni mwanzo wa maneno.
Mpaka ufike kwa familia.
Ehe.
Uko na bwana.
Lazima ukuwe
Unamwanza kwanza, we ni mzuri, wapeleka gari
Mm.
Sija kuambia hivyo mama.
vizuri, nini nini.
Umeolewa, ili gari ni lako.
Unaona?
Eh.
Halafu unaanza by the way, lakini uko smart.
Mm.
Sasa wewe wafundisha watazamaji wetu kutongoza.
Na nyinyi wanaume siku hizi.
Yakwambia wewe vile unavyofanya.
Mimi sina, nataka ufanye, unataka nikuweke sawa sawa hapo uliposemea wewe. Ya kuwa wengi wanasema hawana hati na afanya habari uongo
Kwani niko wapi?
Ulijuaje?
mtupu.
Mimi ni mwanahabari Bikadzo.
Ulianzaje?
Mimi ni mwanahabari.
Wewe ni mwanahabari, wewe ni
Ni mwanaume.
Na hujui Agnes amefikaje hapa, kama hangenibeba hangefika hapa.
mwanamtafiti, wewe ni mwanaume. Ehe. Sasa na pia na nyinyi pia mna kule kuvaa kwenu.
Hujui Kairetu amefikaje hapa.
Yaani unataka tu uonekane.
Mm.
Akina nani?
Umevaa kifumbu kibano msimama microphone.
Eh, mhm.
Sasa mtu akiangalia hivi pana kafurushi huku kumebana mguu, trouser zenu ni hizo za juu juu.
Anaona
Unaanza by the way uko smart.
Kosa Mm.
Na wewe
Na nikikuita bila kutumia app utakuja kunibeba? Hiyo ndio maswali.
Hata wengine wanakuambia zima app.
Asante.
Sasa
Zima app twende.
Manake
Na ndio maana Lofty akachukua namba aje
ngoja
akakuchukua
kuwafanyia habari.
sasa Frida, nyinyi
namba.
Na the end sawa.
mmeungana mnaniingilia mimi.
Si ati kwamba tumeungana, lakini
Mimi nilikuwa na Jeni, hebu nisaidie. Mimi nilikuwa nauliza swali tu zuri.
Hata si once or twice umemfikisha mahali anafaa kufika, anaendelea, anataka tu anakukwamilia,
Hebu nitetee Jeni.
Asante, asante.
anataka tu kushinda kwa gari
Ongeza chini.
Wanaume hao, wanaume
yako, anakuambia atakulipa.
Alafu unapata mtu anataka kukulipa
Turudi kwa swali langu.
Hawashambulieni,
Naam.
the last minute, anataka kukulipa.
washambulieni.
Naam.
Ako na pesa ndio hizi, lakini anakwambia nipe namba ya M-Pesa nikuwekee. Hiyo ni namba anatafuta.
Anataka hiyo namba, ni Lofty huyo.
Mm.
Haya, lakini kule swali langu la kwanza naona mmemwingilia Lofty sana jamani. To. Nani?
Una imani naye nani?
Hawa pia wanawake wa teksi wanavunja nyumba.
Wanavua, semekana wanavunja ndoa za watu.
Mhm.
Wanazivunjaje? Swali langu ndio hili.
Jeni, tuambie mwazivunjaje?
Mimi sielewi kwa sababu kukatiwa nimekatiwa na male clients ni kweli, lakini at the end of the day ina depend na vile wewe wajibeba.
Naam.
Kwa sababu of course kuna unabeba wanaume, kuna wale wanajaribu kurusha awards hapa pale.
Ndoana.
Kuna mwingine nilibeba hapo Kitengela, akaniambia unaona mahali umenitoa, hiyo ni nyumba ya bibi wa pili, nimemjengea hapo. Natafuta bibi wa tatu sasa.
Ambao ni wewe.
Na vile nakuona wewe unakaa kukua bibi wa tatu. Nikamuuliza hata unijui? You just met me, how do you know I even qualify kukua bibi? Unaona, kuna hao wengi wanakuja kwa gari wako na nini, wako na other intentions, lakini at the end of the day ina depend unajibeba aje.
Lakini Jenny, kuna wale ambao kidogo mmekubali, hata kama ni tip, hata kama ni kwenda kahawa.
Angalau.
Kuna nimekubali, kuna mwenye nilienda na yeye dinner.
Tupe mambo sasa Jeni. Kengele ya Jeni ndio hii. Ndio nilikuwa natafuta kengele nitaipigia wapi, nishapapata.
Hayo ndo mambo ayatakayo sasa. Hayo. Hayo.
Dina hiyo. Ilianzaje anzaje hii Dina?
Alikuwa daktari, nilimchukua hapo Nairobi West. Alikuwa nikimchukua alikuwa busy kwa simu, hakuwa ameangalia, hata hakuwa amejua ni lady driver amechukua request. Alikuja kwa simu akiwa busy, lakini nikiangalia kwa side mirror niliona, unajua mtu anakaa tu vizuri, we appreciate.
Yes.
That's okay. Yeah, that's right, yeah.
Na mnasema ni sisi abiria ndo tunawaona pekee yenu. Kazi umesikia? Hata hao wanatuona.
Hatusemi. Yeah,
Lakini si hata wamuona vile anakaa air hostess, lakini ye ni taxi driver.
Haya, endelea mama, maana umefikishwa kwenye ndege.
Sasa vile aliingia kwa gari kama akafunga mlango tukienda, ndio after amemalizana na simu yake ndio akaangalia akasema ni Uber. Nikamwambia eh. Sasa hapo ndio alishtuka akasema wewe mrembo, sijapatana na mtu young, especially even a lady akifanya hii Uber, hii kazi kwa aje. Hapo ndio story ilianza. Akaniambia yeye ni daktari, he's from West Africa, anakujaga Kenya, he travels a lot because he's a doctor. Na akaniambia hii ni siku yangu ya mwisho and I wouldn't mind to take a beautiful lady for dinner. So would you mind? So nilimpeleka, nilikuwa nampeleka wapi? Nilikuwa nampeleka Westlands. Kumfikisha anaongeza stop, ananiambia usiende, nataka ukae na mimi, wewe ndio utanipeleka errands zangu za the whole day.
Azunguke tu.
Ikafika mahali stops zikaisha, akaniambia sasa zima app, Unicharge for the whole day.
Mm.
So tulishinda naye the whole day. After amemaliza shughuli zake ndio akaniambia, "I would like to take you for dinner."
For dinner.
Unajua saa zingine hii kazi uko busy every time, uko kwa kiti, like ukipata ofa kama hiyo na it's just dinner, mimi nilikubali, nilienda.
Mm. Mm. Eh,
Ikaishaje Idina?
Kaka.
Yeah, so we went for dinner, we talked a lot.
mhm.
Pia akaniambia atakuwa like marafiki zake atakuwa ananirushia ma referrals.
Anakupatia.
Yeah, so it was more of talking, kuongea vile biashara iko.
Mm. Mm. Mm.
Oh, na jameni, mambo mazuri ya
Macho anayokupa Kadzo, macho.
Sasa
Bikazo.
Ngoja, Agnes ameniambia kwamba yeye tips yachukua.
Sasa naam.
Mm.
Ushayapata kama haya ukakubali ama mwasema ni sisi tu ndio twasema nipe nikutumie kwa M-Pesa?
Sana sana.
Mm.
Unajua kitu moja, sisi wanawake
Mwanzo Agnes tulikuwa tumeandika kwenye mada kwamba ni akina mama taxi, lakini twajua Agnes hujaolewa. Wewe huna mtoto wala huna mume.
Mm. Wewe ni mrembo.
Pamoja na urembo wako bado uko pale tu kama kazi walivyosema.
niko na babu yangu, niko na babu yangu.
Haya, tuambie ushapata visa kama hivi?
Babu tena. Sana sana. Na kitu moja, nyinyi wanaume mnatupenda kwa sababu hatujakaa nyumbani bila kufanya kitu.
Naam.
Mm.
Tumejitokeza.
Mm.
Hakuna kitu mzuri kama ukitembea unaona huyu mwanadada amejitolea, ameamka asubuhi, atafute kitu aweke kwa meza.
Mm.
Na maybe kuna mwingine umeacha nyumbani. Sitakudanganya, hapo ndio uanza. Kwa sababu mteja akianza kukuongelesha na kuambia ni vizuri ufanye kazi, ni vizuri unafanya kazi unajikakamua.
Mm.
So unapata ameenda mpaka extent ya kukuambia na bibi yangu anacho tu amelala.
Mm. Mm.
Amelala tu kwa nyumba.
Umeona? So
So inawavutia wanaume hiyo bidii.
yeah, hiyo bidii inawavutia sana. Na unapata sisi upata simu mingi sana za kualikwa dina kama vile Kairetu amesema hapa. Nimepata chances mpaka za kuenda mikutano.
Mm.
Mimi mpaka nimepelekwa nje.
Eh, eh.
Kupitia kazi hiyo ya udereva ule.
Kazi sasa ya udereva unapata anakuja anakutafutia chances.
Kwa hivyo mwalabata kuku anaona wivu nyinyi mwalabata.
Mhm.
Sisi tuko salama, watu wanafikiria sisi hatuna cha kufanya pale tukiwa kwa stendi, lakini tunapata mambo mazuri sana.
Visa inatengenezwa.
Aha.
We.
Sasa ulipoenda kule wao alikuwa ndo utampata ama ilikuwa tu ni raha mstarehe tena urudi?
Ilikuwa okay, ni kazi, ni mambo na kazi.
Mm.
Naam.
Mm.
Lakini yeye aliniweka kwa akili zake kufikiria Agnes anaweza fanya hii kazi pale.
Aha.
Ilikuwa kazi ya siku 3 pale Ethiopia
Naam.
Mm.
na nikaenda na nikarudi. Lakini kila wakati akikuja Kenya, yeye huandika kwa WhatsApp, "I'm coming."
Mm.
Unapata?
Naam.
So mimi ndio nafaa kumchukua nimpeleke pale. Unasikia mpaka ananiambia nibukie hoteli, fanya hivi.
Mm.
Wanatupeanga hizo chances za kuwafanyia yote.
Naam.
Na akikuja hapa, najua hiyo wiki yenye yako hapa vizuri.
Umekula vizuri.
Aha. Naam, Kairetu, labda tukimalizia katika hali ya kumalizia,
Ehe.
tukizungumza kabla ya kwenda pumzikoni, nimeona wengi wanasema wanapenda kufanya usiku, nyie mabinti.
Yeah.
Mm.
Je, unaona hiyo inaweza wafanya wamkose waume kama wewe ama hutafuti mume, manake uko na watoto, umesema Bikazo, ngoja niulize swali. Je, inaweza kuwa tishio kwa mabinti ambao wanatamani kuingia kwenye hii kazi kwamba labda waume watawaogopa?
Mhm.
Maana nyinyi muenda usiku.
Mimi husema mtu anakupenda atakupenda vile ulivyo na ile kazi unafanya.
Naam.
Kwa hivyo kama mtu anakupenda, they're supposed to understand. Unaona? But mimi hufanya mchana, lakini juu kuna time nilihijackiwa nikienda nyumbani usiku, it was around 9 p.m.
Mm.
So hiyo ilinitia uoga sana, naonaga tu giza na naanza kushtuka.
Uoga, naam.
Ndio maana I just chose to stick kufanya kazi mchana.
Agnes ndo wa usiku.
Naam, Agnes malizie hapa.
Mm.
Mi hupenda kufanya kazi usiku kwa sababu usiku ndio client ndio wengi.
Mhm.
Alafu unapata wale client wenye wamesha kujua wanataka uwapeleke nyumbani usiku ni kwa sababu wanajua wako safe.
Mm.
Unaona? So anasema afadhali nipigie Agnes, yeye atanichukua anajua mpaka nyumbani, hata kama nitalewa kabisa, atanichukua anajua mpaka nyumbani atanipeleka. Pia tuna avoid mambo kama polisi, saa ingine kusumbuliwa, traffic jam, kuna city council, hiyo tuna avoid kabisa.
Mm. Kanjo.
So mi ndio maana hupenda usiku.
Hilo si tishio Bikazo la kukosa waume jameni, Mwongeli huogopi wewe.
Mhm. Mume. Mm.
Ni tishio kwa sababu tumekuwa na shida sana kama mimi.
Mm.
Unapata uko kwa uhusiano lakini mtu akipata kujua yeye ni dereva na tena unafanya kazi usiku, ile masaa anataka kuwa na wewe, wewe uko pahali pengine. So hii inaleta shida sana, unapata hiyo relationship haiendi through. So huwa tishio sana.
Ishavunjwa uhusiano wako ama sasa uko kwenye uhusiano?
Ishavunja.
Mm.
Ukatuliza ama bado uko sawa?
Nilituliza kwanza.
Mm.
Uendeshe gari kwanza.
Niendeshe gari na nijihusishe na mambo mengine.
Mhm.
Kairetu uko sawa?
Mi niko sawa, ananipenda tu vile niko.
Ah.
Lakini the thing,
Oh, umevunja mtu, kumbe una mtu.
yes, I'm separated, yes, but it doesn't mean I'm not dating.
Ehe. Ndo tunasema
Aha.
Waona?
uko na mtu sasa.
Na hana shida na wewe kuwa wewe ni dereva.
Niko na mtu. Hana shida hata kidogo.
Ehe.
Lakini there are times mi hufanya usiku na ni ule mtu najua. Tuseme ananiambia at 1 a.m. nafaa kwenda wapi? Airport. Na nakujua personally.
Ah.
Hiyo nitaamka usiku na nitakupeleka.
Aha. Naam.
Waona? Lakini I have to give mi mtumia details za huyo mtu mwenye napeleka.
Unatumia mchumba wako sasa.
Mpenzi wako. Santa
Ndio in case anything happens,
Oh.
atakutafuta. Kazo tuweke
Atakutafuta
atanitafuta.
sawa.
Kazo.
Unajua amesema hiyo mambo ya kutuma nini ujumbe kwa mpenzi wake, kwa sababu kama vile huyu alivyosema, na ni vizuri, lakini saa nyingine ukiangalia kwa angle nyingine na hatari.
Mhm. Mhm.
Utambeba mtu manake hata jamii yake najua unampeleka kama amelewa ama nini, lakini siku apatikane na jambo, wa kwanza kutafutwa ni wewe, si ndio?
Ni mimi. Kweli.
Sasa ukifanya kitu, hatuombi mabaya, lakini siku zote mabaya yanakuja. Kwa hivyo ni lazima tujiheshimu. Jambo lingine umesema umeachana na mpenzi kwa sababu ya kazi ya usiku. Hivi ni vitu viwili haviwezi changanya.
Mhm.
Lazima ukikaa na mpenzi wako umweleze, na akikupatia masharti ukubaliane nayo, manake kuna kazi na mwisho kuna ndoa pia. Utajua siku nyingine utasimama wewe kama mwanandoa na utasimama wewe kama mwanabiashara. Akisema nimekupa ruksa ya kufanya kazi mchana, kubaliana nayo ili na wewe ulinde ndoa yako usiku, manake
Kazo unamaliza, lakini mi bado hujanigusa.
haya niulize
Nataka uteme yale mato iliyosema sisi ndo tunasababisha, sisi abiria, lakini akina Jeni kama alivyovaa
Basi. Mhm.
sasa.
Jeni, muone Jeni vile alivyovaa,
Nimekwambia
Ehe, utakosaje?
ameingia pale,
Ehe.
mavazi sijakataa.
mwelekezi wangu Jackson amebebwa pale, atakosaje
Ehe.
Mbona hujitaji wewe mwamtaja
kumwangalia bega?
Hata atasema simu
Jackson?
Siwezi.
imeisha moto, ataka kuchaji pale mbele.
Atamwambia nichajie hemu Kairetu, kumbe yuangalia
Eh.
Ndo
bega la Jeni. Hawa pia anataka wape ushauri hao madereva.
najua hata wewe ukiingia kwa gari sahihi unakaa kama bishop, sikatai,
Kwa kifupi watuingilia tu sisi.
Mm.
lakini sikatai, lakini kuna kule kuvaa kwa mtu pia, kuvaa kwa mtu, kwa sababu unajua kuna siku moja nilivaa skati fupi alafu nikaa napeleka ile gari yangu ndogo,
Eh.
Wewe.
Mm.
basi hiyo skati ilikuja huku yote.
Mm.
Uzuri nilikuwa peke yangu.
Naam.
Sasa nikajiuliza, na kungekuwa hapa kuna mtu, hata wacha mwanamume, angekuwa mwanamke
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ndo wasemaje?
hangenipa heshima yangu, si ndio?
Mm.
Kwa hivyo hata mavazi pia yana heshima yake, kwa sababu ya kuwa
Kwa hivyo nataka tukubaliane shida si abiria.
My dress, my choice.
alafu jambo lingine, ikiwa wewe ni msafiri utabakia kuwa msafiri
Mm.
Haya.
Mm.
na dereva atabakia kuwa dereva.
Haya.
Mm.
Kama nia yako wewe Lofty ni ya kutongoza, basi utatongoza, hata ukifika mochari utatongoza.
Mm. Mm.
Lakini kama huna ya kutongoza hautatongoza.
Mm.
Na huyu kama ana nia ya kutongozwa naye atafanya vituko mpaka atongozwe.
Paka atongozwe.
Mm.
Kama vile unavyoona mbuzi, akiona mbuzi mwanamume atongeza kiuno, hivyo hivyo atafanya vituko mpaka.
But mara mingi Kanzo, what chenye
Lakini
Tukimalizia.
tunatendeka ni wana wenye abiria ndio huanza hiyo nini discussion.
Mm.
Je, mimi nakataa Agnes.
Mara mingi sana. Sisi kama dereva tunafaa kuanzisha trip, umuulize unaenda wapi, akwambie, umake sure umehakikisha chenye ameandika pale, akwambie ndio.
Mm. Sasa kwani
Mimi Agnes mimi
Sasa mimi huwa napanda za waume, si ndio?
wewe wapenda za waume?
Lakini napanda
Wapanda za
Anapenda.
yani ya za waume, saa nyingine napanda, manake saa nyingine nimeitwa parliament na nimechelewa.
Wapenda kupanda za waume.
Sasa
Halo halo.
sasa nikiingia tu hivi ananiambia unaenda destination, nishasema. Haya mama, ushafunga belt? Mama. Sasa mpaka ananiita mama kwa sababu ya nini? Tayari nilivyoingia, tayari nilivyomsalimia, nilivyovaa.
Heshima.
Bikazo, kabla ufike parliament.
Haya, lakini ngoja nikwambie, ananipeleka na haongei, siongei.
Ah.
Unaona?
Si anakuheshimu, wewe ni mheshimiwa.
Ah, hiyo haina raha, haina raha hiyo.
Sasa hiyo hati mambo ya maanake nikitaka nitaanza.
Haina raha, ongeeni.
Frida maliza, maliza Frida maliza.
Nikitaka nitaanza, lakini siko huko.
Ah, hebu ongeeni jamani.
Niongee naye kwani yeye
Mweza pata wame pale na pia wake pale kwenye teksi.
mimi sitaki. Mimi waja wenyewe basi.
Haya jameni, kufikia hapo hatuna la ziada.
Ah, haya.
Twasema asanteni sana kwa kutazama, wanake Bikazo tukiendelea hivi atatufikisha bungeni.
Mhm. Basi. Anaenda parliament.
Asante sana Kairetu Jeni kwa kuleta simulizi zako
Bungeni.
Na Agnes.
pamoja na Agnes Mwongera.
Mhm.
Bikazo Ndundi mshauri kila mara twakupenda sana kwa kuleta hoja zako komavu, hoja za haja. Mimi naitwa Lofty Matambo.
Frida Mwaka, tukutane saa 1 kwenye taarifa za NTV Weekendi.